Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya ndoo. Kujihisi mchangamfu wa mwili, kutoonekana kwa muda mrefu sehemu uliyozoeleka na kuuliziwa sana. Utamwachia mtu aifanye kazi kwa niaba yako. Kuhitaji uhakika wa jambo kabla ya kufanya. Hekima yako kukuongoza vema. Nyota ya mizani. Kuongea peke yako kila wakati. Utapata tumaini bora. Utagundua mtu anamaanisha kwa kile anachokiongea. Utamtetea sana mtu na kufanya kukorofishana na mwingine. Utafanyiwa usaliti bila ya kujua. Nyota ya mapacha. Mtu kuhitaji nafasi nyingine arekebishe alipokosea. Kukubali kitu kiurahisi. Kwa unalolipanga utahakikisha unalitimiza. Utaacha mazoea ya kutumia kitu kwa muda mrefu. Nyota ya mshale. Kushuhudia tukio litakalo kuumiza moyo, kukushtua au kukufanya uwe na simanzi. Kuthaminiwa sana na mtu, kupatiwa nafasi ya mwanzo. Kuota sana unavuka maji, inakujulisha ufaulu, kuvuka changamoto unazozipitia na kupata heri. Kumsubiri mtu kwa furaha. Nyota ya punda. Upendo wa mtu kujidhihirisha kwako. Kujihisi uvivu wa kuamka. Utasamehe na kujipa amani moyoni. Kujua kuwa uwepo wako na faida kwa wengi. Kutokuwa na mawazo sana kama hapo mwanzo. Nyota ya Simba. Kuna hali itakayokufanya usiwe sawa. Kujikosoa. Utasumbuliwa na mtu. Utakumbushia kitu kilichosahaulika. Kuhisi mtu anafanya jambo kisiri. Nyota ya samaki. Kila mtu kuongea ya moyoni mwake kwako. Kuhisi leo umekuwa ni mtu wa kushtakiwa sana. Yaani kila mtu atakuja na jambo lake kwako. Utazijua siri za watu. Kumwona mtu unayemfahamu sehemu, ila hautotaka akujue. Utahisi kuzungumziwa kwa unachokifanya. Utakuwa na ubishi wa kufanya kitu. Kujiuliza mambo mengi kumuhusu mtu fulani. Ukitaka kuchunguza jambo lazima kuna uhakika utakaoupata. Kuitwa kwa jina la heshima kwa watu tofauti. Maandalizi kwa ajili ya jambo. Utamshangaza mtu. Nyota ya nge. Mtu atakuwa na mawazo kwa ajili yako. Kupatana na mtu. Kulipotezea neno analokuzungumzisha mtu. Utakuwa mkosefu kwa kitu ambacho hutaki kubadilika. Nyota ya kaa. Kufikiria kitu ulichoshindwa kukifanya. Mambo yaliyopita yatakuwa yanakuumiza kwa sasa. Utajua ulipokosea. Mpaka sasa moyo wako si rahisi kumwamini mtu. Kuna uzuri wa maisha na ugumu wa maisha, yote hayo umeyapitia. Unajaribu kuficha ukweli wa maumivu yako. Taa yenye mwangaza mkali ndiyo inayokuja kukumulikia. Ikiwa unajua sasa unapoelekea. Hatua yako ina historia. Acha wakati ufike. Umeusubiri vya kutosha. Endelea kuwa na hatua njema zenye matumaini. Kutafutwa na aliyekuwa mwenza wako ambaye huna mahusiano naye tena. Kutamani umjibu mtu vibaya, ila hutofanya hivyo. Ubora wa hali utakufikia. Nyota ya mbuzi. Subira yako inaleta heri kwa wingi. Kuna jambo unalomkosea sana mtu, itakubidi ubadilike kwa hilo. Weka muda mzuri wa kuweza kujadili jambo hilo. Sawazisha ulipokosea. Wema wako ni faida kubwa kwako. Mtu kushindwa kukujua vizuri. Nyota ya mashuke. Mtu atakuona kisha atacheka. Kuna jambo analikumbuka kukuhusu wewe. Kuna hali ya uvivu utakaokuwa nao. Kumwaga chakula kila wakati kutokana na kuharibika. Kupendezwa na kitu, utakuwa mwenye amani na mtu. Nyota ya ng'ombe. Utajua kitu kwa mtu kabla hajaongea. Hutoruhusu hisia zako kujua jambo kwa mtu, japokuwa na kuonesha kwa vitendo. Utahisi umefanya usahihi ila utakuwa unakosea. Hutotoa maamuzi sahihi baina ya watu. Kuna kitu kitakachokutatiza. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare.
Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.